Mtazamaji, karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Kamati ya Kitaifa ya Mazungumzo ya Uwiano imeanza mchakato wa kuandika ripoti yake baada ya kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusu masuala tata humu nchini. Hata hivyo, inaarifiwa kuwa suala tata la kupanda kwa gharama ya maisha limesalia kuleta mvutano kati ya wawakilishi wa mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza. Marian Nyambura anaungana nasi moja kwa moja kwa habari kamili kutoka eneo la mkutano hapo Elementaita, kaunti ya Nakuru. Marian, sijui mazungumzo yameanza na umeona kuna hisia gani ambazo zimeanza kujitokeza kwa sasa?
Naam, shukran sana Nimrod. Kama tunavyozungumza hivi sasa ni kuwa bado mazungumzo haya hayajaanza rasmi. Vile vile walikuwa baadhi ya wanakamati watano pekee walikuwa wamewasili hapa, ila sasa tunaweza kuarifiwa kuwa yule mwenyekiti mwenza kutoka mrengo wa Azimio Stephen Kalonzo Musyoka ambaye pia ni kinara wa Wiper amewasili, na sasa huenda mazungumzo haya ama mchakato mzima wa kuweza kuandika ripoti hii utaanza muda wote kuanzia sasa. Kile ambacho walikuwa wanasubiri ni kuona angalau wamefikisha takriban wanachama 6 kati ya 10 wa kamati hii kuwasili hapa ili waanze mchakato huu mzima. Lakini moja kwa moja tu kile ambacho tumeweza kuona hapo awali ni kuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuwasili ni yule kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ambaye pia ni mwenyekiti mwenza kutoka mrengo wa Kenya Kwanza. Vile vile gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ambaye ni naibu mwenyekiti mwenza akiweza kuwasili, na pia tukiweza kuona yule seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot akiwasili. Hao ndio waliwasili wa kwanza mwendo wa leo asubuhi, na vile vile pia tukaona kutoka upande wa Azimio. Kumbuka ni mazungumzo ama ni majadiliano ya mrengo wa Azimio na ule wa Kenya Kwanza, na basi kutoka mrengo wa Azimio sasa mwenyekiti mwenza Stephen Kalonzo Musyoka akiweza kuwasili hapa. Tukaona vile vile naibu mwenyekiti mwenza Opiyo Wandayi ambaye ni kiongozi wa wachache bungeni akiwasili, na vile vile pia mwanachama Eugene Wamalwa. Kwa hivyo kufikia sasa, huenda wakati wote kuanzia sasa wataweza kuandika ripoti hii nzima, na ni zoezi ambalo litaendelea kwa siku 5 zijazo, siku hii ikiwa ya kwanza hapa katika kaunti ya Nakuru ama katika hoteli moja eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru. Vile vile tumeweza kuona pia masuala ambayo yameibuka. Kuna yale masuala ambayo walikubaliana kwenye ukumbi wa Bomas na kusema kuwa upande mirengo yote miwili yakiweza kuafikiana kuhusiana na lile swala la kubuni jopo la kuweza kuteua tume ya IEBC ambalo lilikuwa swala tata. Waliweza kukubaliana hayo katika ukumbi wa Bomas, wakikubaliana pia kuhusiana na kuweka afisi ya mkuu wa mawaziri na vile vile afisi ya kiongozi wa upinzani. Lakini swala ambalo limeweza kuwa na swala tata ni lile swala la gharama ya juu ya maisha, kwani upande wa Azimio ulikuwa unasema kuwa wanashikilia kuwa watahakikisha kuwa swala hili limeweza kuangaziwa kwenye mchakato huu ama majadiliano haya, ila upande wa Kenya Kwanza walikuwa wanasema kuwa swala la gharama ya juu ya maisha sio miongoni mwa zile ajenda ambazo walikuwa wanataka kuangazia. Kwa hivyo kufikia sasa pia kuna lile swala hatujajua kama wameweza kukubaliana kuhusiana na swala hili la gharama ya juu ya maisha. Swala lingine ambalo walikuwa na utata zaidi ni lile swala la baadhi ya viongozi kubadilisha mirengo, na swala lile la Sabina Chege ambaye ni kinara yule kiranja wa wachache bungeni. Upande wa Azimio wakisisitiza kuwa wanataka aondolewe na hata wakaandika barua kwenye kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kutaka aondolewe kwanza ndio mazungumzo haya yaweze kutamatika na ripoti hii iweze kuwasilishwa. Kwa hivyo bado swala hilo halijaweza kutatuliwa. Hatujui kama watakuwa wamelitatua kabla ya kuweza kutupa taarifa hapo baadaye, pindi tu pale ambapo wataweza kumaliza mazungumzo haya kwa siku ya kwanza, ila hatujajua kabisa kwa undani. Vile vile kwenye ratiba hii tunaweza kuarifiwa kuwa katika siku ya kwanza ambayo ni hii leo wataweza kuangazia yale mazungumzo ambayo walikuwa nayo ama maoni waliopata kutoka kwa washikadau mbalimbali kwenye ukumbi wa Bomas, na vile vile siku ya pili ambayo ni Jumanne wakitarajiwa kuangazia lile swala la gharama ya maisha na vile vile kutekelezwa kwa thuluthi mbili katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Siku ya tatu pia wakiweza kuangazia lile swala la kubadilisha mirengo ya chama ambayo kama nilivyosema swala La Sabina Chege kuwa kiranja wa wachache bungeni na kutaka aondolewe, na vile vile swala lile la kujumuishwa kwa sheria ya fedha, miongoni mwao ile sheria ya CDF na vile vile NGAAF, na pia kuongeza ile fedha kwa maseneta. Swala lingine ambalo tumeweza kuliona ama wataweza kuangazia katika siku ya nne ni lile swala la ama maoni ambayo walipata kutoka kwa umma katika ukumbi wa Bomas, na siku ya tano vile vile wakiweza kuandika ripoti. Ni ratiba tu ambayo tunaweza kuarifiwa kuwa wataweza kuifuata katika siku hizo tano, na tutakuwa papa hapa kujuza mtazamaji wetu pindi tu ambapo viongozi hawa sita wataweza kuwa na kikao hiki ambacho kinaanza muda wote kuanzia sasa. Tutakuwa papa hapa kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi, hatua kwa hatua, ni nini haswa ambayo wataweza kukubaliana nayo, na ripoti hii kabla iwasilishwe kwenye bunge ni nini haswa itaweza kuwa, ni nini kitakuwa ndani ya hiyo ripoti. Kwa hivyo tutakuwa papa hapa na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi. Kwako Nimrod.
Marian, asante sana kwa kutupa taarifa ya